Mjumbe. Wenyewe wanasema wanamwamini Mungu, wanafanya ibada, wanategemea waende peponi, wanasema wao ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake, hawana ugomvi na Mungu, lakini wamemkataa mjumbe aliyetumwa na huyo wanayemwamini. Mmefahamu vipi? Wamemkataa mjumbe aliyetumwa na yule ambaye wanasema hawana ugomvi naye. Sasa na yeye aliyetuma mjumbe anasema falanatullahi ala alkafirin, laana za Allah zitawathibitikia makafiri. Amekasirika nao na kawatenga mbali na ridhaa yake, hana radhi nao, kawakasirikia. Kwa mkitafuta sababu kwa nini hawa Mayahudi wanaitwa maghdubun alaihim, wameghadhibikiwa, sababu ni nyingi na hii ni mojawapo. Hawajaridhishwa na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo kawachukia. Ai, maana yake laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziende kwa Wayahudi, alladhina kafaru bi khatamil mursalin, ambao wamemkanusha mjumbe wa Allah aliyemtuma wa mwisho, wamemkanusha. Falaanatullahi ala alkafirin, yani laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwaendee Mayahudi, alladhina, Mayahudi ambao kafaru bi khatamil mursalin, wamemkufuru mtume wa mwisho, wamemkataa. Kumkataa aliyetumwa ni sawa sawa na kuyakataa maamuzi ya aliyetuma. Bisa mashtarau bihi anfusahum, ni mabaya mno waliozinunulia nafsi zao, wamefanya biashara mbaya. Yani bisa shay'i atafa alladhi baa bihi haulai alyahudu anfusahum, anasema ni biashara mbovu ambayo Mayahudi hawa wameziuzia nafsi zao, wamejiuzia biashara mbovu. Wanataka raha na starehe ya dunia, wanaikataa akhera ambayo ndiyo maisha ya milele. Sasa hawakuwa na maamuzi mazuri, hawakufanya chaguo sahihi. Kwa nini wakafanya jambo hili? Jambo lenyewe walilojiuzia, an yakfuru bima anzala Allahu, wameyakufuru maagizo aliyoyateremsha Allah. Allah akaleta kitabu chake, ni wahai, ni maagizo yake, viumbe wanayakataa. Na hii si kwa Wayahudi tu, hii hata mie na weye ukiambiwa wala taqrabu zina, wala msikaribie zina, hiyo ni aya tena imekuja kwa upeo wa onyo, msikaribie, bimaana hata zile hatua za awali awali zitakazokusogeza huko zinaingia kwenye makosa, kwenye uharamu. Halafu wewe ukalichukulia hili jambo la kawaida tu, uchukulie ni sehemu ya staili ya maisha, kila mtu na demu wake, utaratibu halali upo. Oh, basi wawili watatu wanne, sema sina haja ya kuchunga ng'ombe wakati maziwa tele yanapatikana na nyama ipo tele buchani. Kwa hiyo unajipigia nyama tu, huna haja ya kuchunga ng'ombe, na maziwa unakunywa kila siku. Maagizo yapo, umepewa weye, hujaridhika nayo, unafanya tofauti. Ni laana ya Allah unatafuta. Kosa lao hawa, an yakfuru bima anzala Allahu, ni kuyakufuru maagizo aliyoyateremsha Allah. Yeye kayaleta ili yafanyiwe kazi. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, anasema Allah, sijatuma mjumbe yoyote isipokuwa atiiwe na watu kwa idhni ya Allah. Allah anataka akipeleka ujumbe wake mahala watu wote waobey, watii.